Alikuwa ameenda kazini kidogo,
Iga achiete egasi yake.
alikuwa ameenda kazini.
Orenge ochiete egasi.
Praise the Lord.
Amen.
Alipokuwa kazini, akampigia mke wake simu,
Kera arenge emeremo agakira omong'ina Yesu.
akamwambia, wewe,
Akamotebia omong'ina, gocha rero.
nakuja leo, nimeenda kwa yule jirani alikuwa na deni yetu,
Nachire ase ejirani eria yabwate edeni yaito.
ananipa pesa zangu, ananipa 100,000 zangu, leo nakuja na mattress mpya.
Ong'eire chibesa chiane. Ong'eire 100,000 chiane. Rero ngocha ne mattress eye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mwanamke aliposikia sauti ya bwanake anakuja na mattress mpya,
Ekero omong'ina osubati rikwete yorie omogaka oye ngocha ne mattress eye.
ile iliyokuwa kwa nyumba akaichoma.
Eria yarenge nyomba akayesamba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mwanamume aliporudi nyumbani,
Omongwana oria ekero
akarudi nyumbani bila mattress.
akairana nka atabwati mattress.
Halo.
Yes.
Mwanamke wake akamwambia, mwanaume wangu, wapi ile mattress mpya ambayo umeniahidi?
Omosubati akamoboria omogaka one ng'ai emattress eria gwatebete.
Akamwambia, samahani kidogo, yule mtu hakunipa deni.
Akamotebia ng'abere ake iga. Onto oria intang'akaneti deni.
Mwanamke akamwambia, I'm finished,
Yaani omosubati akamotebia ng'a naerire.
sababu ile mattress nilichoma.
Ekiagera emattress ere nkore nasamba.
Na yule mwanamume naye akasema, I'm finished,
Ama nokwanire naerire.
kwa sababu milioni 1 ilikuwa ndani imeungua.
Kumbe emilioni 1 yarenge malisi mattress yaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninafunza juu ya nini?
Inki nkworokereria?
Mtu mharibifu anayeharibu.
Ng'omonto omosaria. Oria ogosaria.
Mharibu anaharibu.
Ng'omosaria nigo agosaria.
Yesu akatumia mfano wa mtu mmoja, akasema kwamba kulikuwepo na tajiri mmoja
Yesu agatumeka omogwekano. Agateba ng'omonto narenge oyomo.
aliyepatia watu wake talanta mmoja tano, moja mbili, moja moja,
Agoete abanto egetalanta.
kwamba yule mmoja anaona hakuna maana nyingine,
Oria oete eyemo. Agateba ng'a ase taiyo bakogesa.
wewe unapanda mahali ambapo hauvuni,
Ng'a aye ogosimeka rende osusutari kogesa.
nikaona ni vizuri kuificha.
Ng'a akarora ng'a tiga ng'ebise.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule aliyepatiwa moja, yeye ni mharibifu, hataki kuona kitu kikiendelea.
Oria oetire eyemo, oria nomosaria. Tatachikwara egento gekogenderera.
Akiingia kanisani anaharibu, akifika kwa familia anaharibu.
Kagosoa ekanisa ime, iga agosaria. Kagoika ase efamiri, osaria.
Mtu mmoja akapatia mke wake 50,000,
Omonto oyomo akaa omong'ina oye chilifu 50.
akamwambia mke wangu, hizi weka.
Agateba omong'ina one gacheti.
Baada ya wiki 3 akapata 30,000 haziko.
Maega ye chiwiki akanyora chilifu 30 nchio.
Akamuuliza, umechukua wapi?
Akamoboria ng'ai kwaira.
Akaanza story, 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 story.
Agachaka emegano emegano emegano.
Mtu mwenye kuharibu.
Oyo nomonto bwogosaria.
Haleluya.
Amen.
Ninafunza juu ya the war against the wasters.
Nigo kworokereria igoro y'esegi igoro y'omosaria.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu ambao ni uharibifu,
Abanto mbaro bakorokwa abasaria.
kwamba huwezi tembea na mtu tajiri ubaki kuwa maskini.
Togotara nomonto omonda otigare koba omotaka.
Huwezi kuona neema na kubaki kuwa sehemu moja kila wakati.
Tokobwati neema otigare koba ase.
Kwa hivyo mwaka wa 2026 hatuhitaji waharibu, watu ambao wanaharibu nyota zetu, watu ambao wanaharibu maendeleo yetu.
Igo omwaka o 2026 totageti obosaria. Abanto baria bagosaria chinguru. Abanto bagosaria amagenderero aito.
Praise the Lord.
Amen.
Unasikia mtu anasema kwamba mimi nilikuwa tajiri hadi nilipooa hii mbwa.
Okoigwa omonto agoteba iga, ng'a inche narenge omonda. Kere nanyomete esese eye.
Inamaanisha kwamba hii mbwa ambaye ni mke wako ndiye anayeharibu.
Iga emaanishete esese, oyio ore omong'ina ogo, nere ogosaria, omosaria.
Mharibu, mharibu anaharibu kila kitu,
Imosaria iga agosaria kera egento.
hataki kuona ukiendelea.
Tageti korora gokogenderera.
Isaia 54 mstari wa 16 ndio tunaanzia.
Isaya 54,
54 verse 16.
54 ekerenga 15.
Nataka nisomewe Kiswahili, wala wa mama hawasikii Kiswahili, naamini mtafadhiliwa kwa Kisii sababu ya muda. Time factors. Yes.
Abang'ina baria motari koigwa ekegusii nabo mogotafsiriwa ase ekegusii.
Isaya 54 mstari wa 16, Biblia inasema, "Tazama, nimemuumba mhunzi afukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba mharibu ili aharibu."
Yes. Mimi nimemuumba mharibu ili afanye nini?
Natongire omosaria erinde akore ki? Asarie.
Huyu mharibu ni nani?
Omosaria oyo ning'o?
Biblia inatuambia kwamba Mungu wetu Mmoja.
Amariko agoteba, Nyasaye agatonga kera oyomo.
Akaumba hata huyo anaitwa Lucifer.
Agatonga bakoyo Lucifer.
Lucifer alikuwa ni malaika ambaye alikuwa anaimba vizuri sana.
Lucifer no malaika uri gotera buya.
Alikuwa na sura zaidi ya malaika wote, lakini siku ambaye alijazwa na kiburi ndipo alipoitwa Shetani.
Iga abwate ekieni gwetania malaika. Chingaki aichoretiwe amo n'obwegani. Engaki nere irarokugere.
Sasa akarushwa humu duniani.
Akarutwa ase ense.
Hatukuambiwa kwamba shetani alikuwa na pembe vile tunaweka katika zetu.
Ntotebi ng'a kerecha akabwata amagunchara.
Hivyo shetani hakuji kwa pembe,
Igo kerecha tari gocha ase chingunchara.
anakuja kupitia kwa mambo fulani.
Iga agocha goetera ase omonto gete.
Leo ninafunza jinsi ambavyo anapokuja kupitia roho ya kuharibu.
Igo nkobundisa igoro enchera egocha omoika bwogosaria.
Haleluya!
Amen.
Uliza jirani yako, unasikia?
Borie jirani yao nuko.
Kuna watu wanaitwa kuharibu, wameumbwa ili kuharibu.
Abanto mbare bakokwa batongire ase eng'encho y'ogosaria.
Biblia inasema kwamba shetani huja
Amariko ase ng'a kerecha agocha ase okoiba na gosaria amo na goita.
kwa kuiba, kuharibu na kuua. Inamaanisha kwamba yeye ni mtu anayeharibu.
Imaanisha shetani ari n'omonto ogosaria.
Tunapojenga mada yetu zaidi, tusome Genesis 31:41.
Togendete korosia ekerenga tosome ase omochakano eyio 31.
31:41.
Mwanzo 31 mstari wa 41.
Amen.
Biblia inasema, miaka hii 20 nimekaa nyumbani mwako, nilikutumikia miaka 18 kwa binti zako wawili na miaka 6 kwa wanyama wako, nawe umebadili mshahara wangu mara 10.
Praise the Lord.
Amen.
Huyu ni Yakobo anamwambia Labani.
Oyo Yakobo okomotebia Labani.
Haleluya.
Amen.
Inamaanisha kwamba Labani ni mtu wa kuharibu.
Emine ting'a Labani n'omonto bw'ogosaria.
Jacob amefanya kwa miaka 20 kwa Labani,
Yakobo okorire emiaka 20 ase Labani.
miaka 7 kupata Rachel,
Emiaka 7 ase enchera okomonyora.
mingine 7 amebadilishiwa mke.
Eyende saba igatechetigwe omokungu.
Biblia inatuambia kwamba Yakobo akafanya kazi kwa miaka mingine 6 kwa Labani.
Amariko agoteba Yakobo igakora emiaka ende sita ase Labani.
Mnyama wa Labani ukifa, mnyama wa Labani ukifa,
Amen. Omunyama Labani ekero gose etugo yaye ekero gokwa.
haleluya, Labani lazima amwadhibu.
Amen. Labani goika ae Yakobo egesusuro.
Praise the Lord. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Labani ameharibu miaka ya Jacob 20 years.
Amen. Ebine ting'a Labani osariri emiaka ya Yakobo emiaka 20.
Ndio Jacob anatuambia kwamba ni baba, ni anko yangu Labani
Naki ekero Yakobo agoteba nang'a nango yaye Labani.
na sio mtu mgeni.
Tari monto oyo omogeni.
Inamaanisha kwamba anko yako anaweza kuwa ni mtu mharibifu,
Ebine ti ng'anko yao nabako omonto omosaria.
yeye ndiye mharibu, anataka kukuharibu kabisa, akuangamishe.
Ere nere ogosaria. Igatete ogosari kabisa.
Anko anataka wewe uendelee, ndio maana anabadilisha mshahara wa Jacob.
Anko tagete Naki ekero akochora na omoshahara wa Yakobo.
Praise the Lord.
Amen.
Tukisoma hiyo 31 verse 9 verse 7 tuambiwe vile anabadilisha mshahara.
Tosomere eyo 31 ekerenge 52.
Mwanzo 31 mstari wa 7.
Amen.
Biblia inasema, na baba yenu amenidanganya akabadili mshahara wangu mara 10, lakini Mungu hakumwacha kunidhuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Never trust your uncle.
Tobasa komwegena isomoke.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka kujua kwamba uncle yako ndiye mharibu mkubwa,
Ero tote komenya ng'a isomoke nere omosaria omonene.
mupatie certificate zako akuajiri.
Mwango chicertificate akori.
Utasubiri miaka nenda miaka rudi.
Igo okoganya emiaka egocha na kogenda.
Haleluya.
Amen.
Usitume watoto wako kwa shosh,
Tobasa gotoma abana bao ase baba.
wao wataharibiwa.
Bari goika basarigwe.
Wao watakuwa ndio wanapika kila siku, watakuwa ndio wanaosha nguo kila siku, wataharibiwa.
Nabo bakoro bakorosia bakoro bagosiba ebinto kera rituko. Bagosarigwa.
Praise the Lord.
Amen.
Mbinu peke yake ya kufanya kazi na huyu mtu ambaye ni mharibifu
Enchera yogokora emeremo n'omonto oyo gokwa omosaria
ni kujitia katika maombi umharibu anayeharibu,
nogosasa amasabo osari oyo ogosaria.
kwa sababu hata kama ni yangu yako anaweza kuwa mharibu,
Na nabaisomoke goika omosaria.
akiona ukiendelea kidogo,
Gakora okogenderera keigo.
wao wanataka kazi yako iwe ni kuchunga ng'ombe,
Abagarete emeremo yago ebe ng'a nokorisia chiombe.
jinsi ambavyo Yakobo alikuwa Unaweza kuja kwa mbinu ama hali tofauti tofauti.
Nabo bogocha ase chinchera
Unaweza kuja katika vile vitu ambavyo unapenda kufanya.
Nabo bogocha ase ebinto bibwatete ogokora.
Haleluya. Unaweza kuja maishani kama changamoto.
Nabo bogocha ase obogima buna chichangamoto.
Unaweza kuja maishani kama hali ya kiroho za mapepo fulani.
Nabo bogocha ase obogima buna enchera y'enyama ebirecha.
Lakini Biblia inatuambia kwamba hakuna silaha ambayo imeundwa kinyume nasi itakayofaulu, hata iitwe jina la uharibu.
Amariko ng'a kerikera keranyare Nariyo kwa erita y'omosani.
Praise the Lord. Hakuna nguvu za waganga wala za wachawi kwa jina la uharibu inaweza kufanikiwa juu ya maisha yako, Maana sisi ni wana wa mtu aliye mbinguni, the Most High God.
Ng'a gose chobara ng'a ase erita y'omosani biranyare gofaulu ase obogima. Ng'a ntwe na abana b'omotore. Ng'a Nyasaye ore igoro.
Praise the Lord.
Amen.
Unaposoma hiyo Genesis 31:29, the Bible says kwamba Labani alionywa na Mwenyezi Mungu
Ekero ogosoma omochakano ng'a Labani akakonywa na Nyasaye
usimuguze huyu Yakobo, maana huyu ni mtu wangu.
ng'a tokuna Yakobo Oyo n'omonto one.
Praise the Lord.
Amen.
Mwenyezi Mungu alimwambia kwamba imetosha, imetosha, umeharibu Yakobo mara mingi, sasa usimuguze, sababu hakuna silaha imetekwa juu ya maisha yetu itakayofanikiwa.
Nyasaye akamutebia ng'a yaisanire kwasariri Yakobo chingaki bono tobasa komokuna ng'a kerware kera Kera
Hakuna uchawi wala uganga utakaosimama juu ya maisha yako na ikafanikiwe. Praise the Lord. Leo tunasema kila nguvu zote za uharibu zikashindwa katika jina la Yesu.
Kera chinguru chi'obosari chimu ase erita ria Yesu.
Haleluya.
Amen.
Nitaenda polepole kidogo,
Igo ntete kwenda ng'orake.
lakini make sure your neighbor hajalala.
Yaani oteme mono ejirani yao tarasutoka.
Be your neighbor's keeper.
Yaani orende jirani yao.
Haleluya.
Amen.
Identify the wasters, jinsi ya kutambua wale waharibu.
Enchera y'okumanya baria abasaria.
Hao waharibu wanaweza kuja katika hali za kipepo, tumesema.
Abasari nabo bagocha kibirecha.
Anaweza kuja kupitia mfanyakazi.
Nabo obosari bogocha goetera omokori emeremo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mafuta ambayo ulikuwa unatumia maybe 10 liters,
Amaguta ariko agotumeka chilita 10.
Unapata kwamba siku hizi unatumia 20 liters, na unauliza mafuta inaenda wapi?
Okonyora kaere ogotumeka chilita Wabolina ya mafuta gochiagenda.
Haleluya.
Amen.
Sukari unatumianga 10 kg,
Ogotumeka esukari chikilo Lero kwachi chikilo
leo imeenda 15 kg. Unajiuliza sukari imeenda wapi?
Wasoa kwebolina esukari.
Kwa hiyo uharibifu ni nguvu za kipepo fulani zinaweza kuja kupitia mfanyakazi.
Igo obosari ne chinguru Chirache goetera omokori emeremo.
Unaweza uliza mfanyakazi kwamba tulikuwa tunakula mayai kreti moja kwa mwezi,
Nabo okoboria omokori emeremo. Igo tware kuria magena
leo tunatumia kreti mbili, zingine huwa zinapita wapi?
Rero ogotumeka engeti. Mang'ana ya magena ndakuchia.
Inamaanisha kwamba kuna nguvu za kuharibu zimeingia katika familia.
Ebine tinga. Ng'a chinguru chi'obosari chiro chiasoire ase.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi ni nguvu ambazo zinatenda kazi kirohoni,
Chiechine chinguru chigokora emeremo.
Zimetumwa ili kuharibu, kuua
Igo chiatumirwe gosari na goita.
na kuharibu.
Amo na gosaria.
Praise the Lord.
Amen.
Nguvu ambazo ni za kuharibu zinazuia kuendelea,
Chinguru chi'ogosaria igo chigotanga okogenderera.
Zinazuia mtu kufika katika hatima yake.
Chigotanga omonto goikera mambi yaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zinachelewesha mtu katika kufikia hatima yake.
Igo chikonyoria omonto goikera.
Unapata mtu alikwambia kwamba nitakuajiri, inafika mwaka mmoja, miaka 2, miaka 3, miaka 5.
Okonyora omonto agoteba ng'a ngokoyikana. Yaye omwaka emiaka 2, emiaka 3, Emiaka 5.
Kazi ya mharibifu ambaye anaharibu ni kuchelewesha watu wake Mwenyezi Mungu, ni kuwaweka katika sehemu moja.
Emeremo y'omosaria onogosaria nokonyoria abanto ba Nyasaye Nokobabeka ase amo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kusahau watu kwa kazi zao nzuri.
Nokoeba abanto ase emeremo eri yabo emiya.
Yusufu alipokuwa gerezani, kuna mtu ambaye alimwambia nitakukumbuka,
Yusufu ekero ase omonto nabakabete ng'a ninkoinyora.
Lakini yule mtu hakumkumbuka Yusufu kwa miaka 2.
Omonto otainyote Yusufu ase emiaka
Yusufu bado akakaa katika gerezani miaka 2.
Yusufu akabera echela emiaka 2.
Nguvu za uharibu zinafanya mtu akusahau, Zinakufanya yule
Chinguru chi'omosaria chikobera omonto akwebe.
Usahaulike.
Chikogera bweke.
Tuko pamoja?
Mama tore.
Praise the Lord.
Amen.
Nguvu za kuharibu zinafanya uwe katika sehemu moja na mateso moja.
Chinguru chiogosaria Chikogera obere ase ensemo eyemo.
Nguvu za kusahau zinazificha katika tabia fulani yenye unaipenda.
Chinguru chiokweba Chikobisa ase emugete ekero kende mwanchete.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na zinaharibu muda wako sana.
Nigo chigosaria chingaki chiao mono.
Mharibu anaweza kufanya muende safari yenye ukuwa umepanga.
Omosaria Nabo akogera ogende egasi yaani ogende esafari gotabana.
Anakuchukua matanga yenye hujui.
Agokoira matanga aria otamanyeti.
Haleluya. Watu wa familia wakipigwa picha, wewe hauko.
Ekero abanto b'efamiri bagoakwa ebicha, toiyo.
Cousins wakisimama, haupo.
Chikazini chigotenena, toiyo.
Watu wanaofanya kazi pamoja, wewe haupo.
Ekero abanto bakora emeremo ase amo, aye toiyo.
Uncles, wewe haupo.
Chiuncle, aye toiyo.
Churchmate, haupo.
Bana bana kanisa bao.
Wanakijiji, wewe haupo.
Abanyakenyoro, aye toiyo.
Ulienda kwa matanga yenye hata hujui mwenye alikufa.
Abwo ngochete amatanga akumeti nono oyokocha moiri ngoyo.
Nguvu za kuharibu zitakuweka mahali ambapo hata hujulikani,
Chinguru chiogosaria chigokobeka ase egete ase otamanyekani.
hata hujui unafanya nini huko.
Kwanza tomanyeti ng'a nki ogokora.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tuko pamoja, tusalimiane hivi.
Onye tore amo tokwana niga.
Kulikuwepo na mtu mmoja ambaye alikuwa yeye ni mharibu, Alikuwa anapenda kwenda kila matanga, Kila matanga yeye anaenda, Yeye analia.
Omonto narenge oyomo ere narenge omosaria. Aanchete kwenda kera matanga. Kera matanga. Kera matanga.
Siku moja mtoto mdogo akafa.
Rituko erimo omwana omoke agakwa.
Yule mtu yeye akaenda katika matanga, Akachukua marafiki zake wakaenda matanga, Sababu yeye alikuwa anapenda matanga.
Omonto oria akaenda ase amatanga. Akoira abasani baye bakagenda. Ekiagera anchete amatanga.
Alipofika kwa matanga akaanza kulia, "Marehemu amekufa, Marehemu alikuwa my classmate,
Ekero aigete ase amatanga agachaka korera. Ng'a marehemu okure. Marehemu arenge class arenge yani twasoma nere.
Tulisoma na yeye."
Twasomete nere.
Na yule mtu ni mtu wa miaka 50
Noyo omonto bw'emiaka 50.
Na matanga ilikuwa ni mtoto mdogo.
Na amatanga are omwana omoke. Otaragenda no sukuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mharibu anaharibu kila kitu.
Omosari nigo agosaria kera egento.
Mharibu anakaa mahali ambapo hapastahili.
Omosari nigo akobera ase
Kazi yake ni kuharibu muda.
Ng'a emeremo yaye nogosaria chingaki.
Praise the Lord.
Amen.
Kazi yake ni kuharibu vitu ambavyo ni vitu vizuri.
Ere egasi nogosaria ebinto bibire ebiya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuchukua trips zenye anakwambia ulipii,
Agokoira chitrip gose ng'a etour eria abatenya.
Lakini so long as amekuharibia muda.
Yaani lakini chinsa chi'ogosaria chingaki.
Uliza jirani yako, mwambie unasikia.
Oye jirani yao
Haleluya.
Amen.
Leo nitasoma vifungu vichache sana vya Biblia.
Lero ngosoma ebifungu ebike mono ase.
Leo ni kama nitafundisha kidogo kidogo.
Igo rero nabeka ngosomea ake.
Haleluya.
Amen.
Signs that you have wasters. Ishara kwamba kuna uharibu katika maisha yako.
Yaani enchera yokomanya ng'aki ng'obosari bore ase obogima bwao.
Number one, There is the financial leakages.
Namba eyemo.
Kwamba katika pesa zako zinaharibika.
Chibesa chiao nigo chigosareka.
Haleluya. Unaingia katika budget zenye haukuwa uwe nazo.
Kwenda gwasoa ase budget gose okore budget igo.
Mgeni anakuja na unachinja kuku wenye haukuwa umeweka kwa budget.
Omogeni Nokonyenya engoko na
Inamaanisha kwamba umeingia katika hizo ni zile ishara za mharibu.
Eyio nenchera eria eyemo y'omosaria.
Unatumia pesa kiholela holela holela holela.
Ogotumeka chibesa enchera etabwenereti.
Kitu cha pili, kuonyesha kwamba kuna mharibu katika maisha yako.
Ekia kabere. Kworokia ng'a omosari nare ase obogima bwao.
Uhusiano unageuka unakaa sumu.
Yaani uhusiano eria obwate engiya egoonchoka yaba esumu.
The relationship.
Ng'a uhusiano.
Praise the Lord. Mtu mmekaa na yeye kwa miaka 10 anakwambia,
Omonto mwabese emiaka 10.
"Naona hatuendani vizuri, naona tukiachana."
Agotebia ng'a ndoche tori gochia. Igo ndoche togotigana.
Praise the Lord. Inamaanisha kwamba kuna mharibu anaingia katika maisha.
Emineti ng'a omosari nare osoire ase obogima.
Mahusiano yanageuka yanakuwa sumu.
Ng'a uhusiano yaonchokire yabeire esumu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wetu bila this wetu wetu.
Iga ngo tokorerana iga.
Haleluya.
Amen.
Mahusiano yanabadilika.
Uhusiano egoonchoka yaba.
Unaona mwanamke anamwambia mwanaume,
Okonyora omosubati agotebia omogaka, aye Aye okobona Irana ase kwarwa.
"Wewe unatoka wapi saa hizi? Go back. Rudi kwenye ulikuwa umetoka."
Irana
Praise the Lord.
Amen.
Anamaanisha kwamba wewe ni mwalimu, Unataka kuniharibia muda wangu wote.
Ere nomosaria. Igo otagete gosaria chingaki chiaye chionsi.
Praise the Lord.
Amen.
Wewe ni mwalimu.
Aye nomosaria.
You are a waster.
Iga aye nomosaria.
Unataka kuniharibia muda wangu wote.
Igo otagete gosaria.
Unaenda muda wote na unakuja usiku.
Gwachire chingaki. Ande gwachire botuko.
Tumekula tumelala.
Twararire twararire.
Ndio unakuja.
Aye ogocha.
You are a waster.
Aye nomosaria.
Praise the Lord. Na umekuja hujabeba hata chuara.
Ogocha otabwati kende.
Wewe ni mwalimu.
Aye nomosaria.
Praise the Lord.
Amen.
Salimia jirani yako, muulize wewe ni mwalimu au wewe ni mharibu?
Kwania jirani yako aye nomosaria gose aye nomorosia.
Haleluya.
Amen.
Ukiona mwanamke anakwambia hivyo,
Okonyora omosubati ogoteba.
huyo anaweza kukuua.
Oyio nabo agogoita.
Wewe unatoka wapi sasa hivi?
Aye. Aye okorwa.
Go back.
Irana ase kwabo.
Ukitaka kuenda nakwambia unaenda wapi?
Ere otagete kogenda naende okoina yogochi. Naende
Unataka kuniharibia huu muda wangu wote.
Otagete gosaria chingaki chionsi.
Haleluya.
Amen.
Turn me back to be a lady.
Ogochenchi kwaba.
Nirudishe niwe msichana.
Ng'iranie mbe omoiseke.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msichana mwingine alimwambia mume wake kwamba ulinipata na nywele mrefu, sasa nimekaa kiparangoto.
Bono nabeire kiparangoto.
Unataka kuniacha nikiwa kipara?
Otagete gontiga inde kiparangoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inamaanisha kwamba wewe ni mwalimu.
Ebire ting'ana omosaria.
Praise the Lord.
Amen.
This year 2026 hatutaki kuona uharibu katika maisha yetu.
Omwaka oyo 2026. Ntotageti korora abasaria.
We shut them down in the mighty name of Jesus.
Igo togokiria abasaria.
Mtu ambaye anaharibu maisha yako miaka yote tunaharibu kwa jina la Yesu.
Omonto ogosaria obogima bwao tokomosaria ase erieta ria Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kwamba lazima uwe mtu courageous.
Ebire ting'a goika obe omonto bwe chinguru.
Ama praise God. Ndio ufukuze uharibu katika maisha yako.
Oserie obosaria ase obogima bwao.
Watu waharibu wanaharibu maisha yako na wewe unasikiza tu.
Abanto abasaria Naye otegererete yoka.
Wamekuharibu siku mingi, wameharibu muda wako siku mingi.
Bagosaria chingaki. Basaria chingaki chiao.
This is our year of victory.
Igo oyo nomwaka oito bw'obobui.
Hallelujah.
Amen.
Lazima huu ni mwaka wetu wa urejesho.
Oyo nomwaka oito bw'okoiranigwa.
Ishara nyingine kwamba kuna uharibu katika maisha yako,
Enchera yende ng'a abasari bare ase obogima bwao.
unawekeza vitu ambavyo havifanyi, projects that don't become successful.
Yaani okobanga ebinto gete bitari ng'a bitabwati faida ase obogima bwao.
Haleluya. Unawekeza kila wakati biashara.
Kera engaki okoreta biabasara.
Haleluya.
Amen.
Ukitengeneza nyumba ya kuku haununui kuku, inakaa tu miaka yote.
Okorosia enyomba ye chingoko y'esumu kiatigara ngokora.
Haleluya. Ukijenga nyumba inakwamia kwa hapo chini.
Okorosia enyomba yakwamera aria aria.
Ukinunua shamba
Okogora omogondo.
Ya makondeso, sijui ya makondeso ile ya kukodi, Hata haulimi.
Ogokodisa omogondo. Tori korema bwana
Praise the Lord. Unawekeza katika project zenye hazifanyi,
Yaani okobeka ase chiproject
inamaanisha kwamba kuna uharibu katika hayo maisha yako.
Ebire ting'a obosari nabo ase obogima bwao.
Biblia inasema kwamba hawa waharibu wanaitwa walaji.
Amariko agoteba. Ng'a abasaria abe bakorokwa baria
They are called devourers.
Baria bakorokwa abaria.
Praise the Lord.
Amen.
Devourers.
Baria bakoria.
Wanaharibu kazi yako.
Bagosaria emeremo yabo.
Ukisoma Hagai 1:5, the Bible says kwamba mnakula lakini hamshibi.
Ogosoma Hagai eyemo Ng'a mokoragera lakini tori koigota.
Kwa nini?
Ase ki?
Kuna walaji ambao wanaharibu.
Ng'a baria bakoria. Abaria bagosaria.
Mnapanda lakini mnavuna kidogo.
Mogosimeka lakini mwagesa ebike.
Kwa nini?
Ase ki?
Kuna uharibu, wanaharibu.
Abasaria. Baria bagosaria.
Praise the Lord.
Amen.
Ni wanakula chakula yako.
Abo bakoria endagera eyao.
Unapika chakula gorogoro moja siku moja.
Okoruga omotoriro atarikeno.
Kwa hivyo kwa siku 7 ni gorogoro 7, 7 times 2, 14.
Iga ase wiki emetoriro saba.
Na watoto hapo hawashibi.
Na abana mbari koigota.
Kwa kuwa wanajaribu.
Yaani unawabatisha.
Praise the Lord. Inaonyesha kwamba kuna walaji uharibifu.
Iga ng'a abaria abakorokwa abasaria.
Ukisoma Joel 2:25, the Bible says what? Tusomee.
Ogosoma Joel erio.
Joel 2:25.
2:25.
Joel 2:25.
The Bible says, nitawakemea
Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige, Na parare na madumadu.
Subiri kidogo. Nami nitawarudishia ile miaka iliyoliwa na nzige.
Na inche nimbairanerie emiaka eri yariirwe amo.
Ama nzige ni uharibifu.
Aba nabasaria.
Na mharibifu akiharibu hana huruma.
Na chingige ekero chigosaria mabera.
Nzige akiingia kwa shamba hana huruma.
Chingige ekero chiasoire mogondo chibwati mabera.
Sababu kazi yake ni kuharibu.
Ekiagera emeremo yaye nogosaria.
Akiingia katika ndoa ni kuharibu.
Kagosoa ase enyiomo nigo agosaria.
Akiingia kanisani ni kuharibu.
Kagosoa ekanisa nogosaria.
Sababu yeye haoni faida yoyote.
Ekiagera tarochi ng'eria ende.
Praise the Lord.
Amen.
Mimi nitawarudishia miaka yenu iliyoliwa
Ng'a nimbairanerie emiaka eria yaino yarietwe.
Na nzige.
Amo ne chingige.
Na nini tena? Soma kwenda chini.
Kwenda chini inasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige, na parare na madumadu, na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu.
Nami nitawarudishia miaka iliyoliwa na nzige na tumatu na kadhalika na kadhalika.
Naimbairanerie emiaka ere yarietwe amo ne chingige amo ne
Kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaliwa.
Ng'a ebinto mbire
Ninafunza juu ya uharibu ama mtu wa kuharibu,
Igo ngosomi igoro y'ogosaria gose
ambazo ni nguvu fulani zinakuja zinaharibu maisha ya mtu.
Echi ne chinguru gete chigocha chiasaria obogima.
Biblia inatuambia kwamba mimi Mwenyezi Mungu nitawarudishia miaka yenu iliyoliwa.
Ng'a inche Nyasaye nimbairanerie emiaka yaino eria yarietwe.
Iliyoliwa na nini? Na nzige.
Amo ne chingige.
Kwa hivyo nzige ni mharibu anayeharibu maisha ya mtu, anayeharibu vitu vya mtu,
Igo chingige nogosaria. Oria ogosaria obogima bw'omonto gose ebinto bi'omonto.
anayeharibu mali ya mtu.
Ogosaria amali y'omonto.
Na Biblia inasema katika Malaki 3:10
Amariko ateba ase Malaki 3:10.
Kwamba kuna watu wanaitwa walaji
Ng'a abanto mbare bakorokwa abaria.
ambao ni waharibifu, wanakula kila kitu.
Baria bakorokwa abasaria. Bakoria kera egento.
Tusomee, the Bible says what?
Malaki 3:10 inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwepo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kumwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Number 11.
11 inasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba.
Acha hapo, nitaka namba 11. Nami nitamkemea mharibifu.
Ng'a nainche nintogonyere omosaria.
Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mwenyezi Mungu anajua kuna mtu anaitwa mharibifu.
Ng'a Nyasaye namaete omonto nare okorokwa.
Huyu mtu mharibifu akiingia katika maisha yako, kila kitu unachoguza ni hasara.
Omonto oria omosaria Kera egento oria okoregera.
Yeye anaharibu kila kitu kizuri.
Ere nagosaria kera egento.
Anasema kwamba nijaribieni.
Agoteba ng'a nteme.
Haleluya. Mkristo wa sasa anastahili kujua ile milango mharibifu anaingilia ni milango ipi.
Omokristo bono abwenerete komanya ng'a emerango eri kerecha agoetera gosoa nere.
Haleluya.
Amen.
Milango ambayo shetani anaingilia ambayo ni mharibifu ni milango ipi?
Emerango eri kerecha agotumeka gosoa merango ki?
Na hiyo milango ukiifunga, mharibifu hawezi ingia katika maisha yako.
Emerango iko Omosari takonyara gosoa.
Na hiyo milango tumeambiwa kwamba nijaribieni na muone kama sitawafungulia milango ya mbinguni.
Emerango iko. Ng'a nteme. Morore gose tinkobaigorera.
Inamaanisha kwamba mbinguni kuna milango na kuna madirisha ya mbinguni ambayo hufunguka kwa mtu, ambayo ni baraka za mtu.
Ng'a Nyasaye ng'a ne chidirisha chiri chikoigoka Eki chikorokwa amaseseni.
Na Mwenyezi Mungu anasema kwamba nitawazuia wale walaji.
Na Nyasaye ng'a Baria bakorokwa abaria.
Walaji ni kama nini?
Abari.
Kwa mfano, walaji katika nyumba yako
Ng'omobekana omoria ase omonyomba yao.
ni emergency expenses.
N'ebinto biri bigocha otabangeti.
Haleluya.
Amen.
Emergency expenses.
Ebinto mbire
Unakopa videni, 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 videni.
Kwanya gokabesa.
Ikifika mwisho wa mwezi huna hela. Kama ni panya anakula nguo kwenye huwezi kushona.
Onye nembeba Tokonyara gosona.
Hapa mbele.
Tokonyara gosona mokwa.
Haleluya. Inakula nguo mahali ambapo huwezi kushona.
Ekori eyanga bakari.
Inamaanisha hawa ni ishara ya walaji katika familia yako.
Emineti Ng'a ebi nebiorokererio bi'abasaria ase enyomba.
Praise the Lord.
Amen.
Unanunua nguo ambayo ni kubwa, ukitengeneza haingii kwa mwili wako.
Okogora eyanga kwanyora ere oversize, ogochikobeka yasima.
Unanunua viatu, ukileta unaweka wiki moja, kiatu ya 1000, ngozi ya juu imetoka.
Okogora ebiatu ki'ebigogo ogosoborerie wiki engosi yako.
Hizi ni ishara za uharibu katika familia ya mtu.
Ebi nebiorokererio bi'omosaria ase efamiri y'omonto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unanunua nguo, ukifika nyumbani unaona iko saizi mzuri, unapata iko ndogo.
Okogora eyanga korwa aria ogoika kwanyora ng'a ere.
Hiyo ni ishara ya uharibu katika familia yako.
Ebi nebiorokererio bi'omosaria ase efamiri.
Praise the Lord.
Amen.
Salimia jirani yako, mwambie unapata ishara za uharibu.
Kwania jirani yao naki kwanyorire ebiorokererio bi'omosaria.
Praise the Lord.
Amen.
Uharibu
Omosaria
anaweza ingia kwa njia zozote katika maisha yako.
Nabo agosoa enchera ende yonsi ase obogima bwao.
Expenses
Nabo akorenta yaani chigharama gete chiri chitaganeiri nonya nyomba.
zenye hazistahili kwa nyumba, Mpaka unauliza hii kimeisha haraka aje?
Yaani bagosoa ng'aki wiki
Kila wakati wageni, wageni, wageni.
Kera engaki abageni, abageni, abageni.
Haleluya.
Amen.
You incur expenses.
Yaani ogotwara chigharama gete chinkong'u.
Unaweza tokaje kwa mikono ambayo ni mikono ya uharibu?
Ng'aki orasoke korwa ase amaboko aria y'omosaria?
Kitu ya kwanza, kuwa mtendakazi mwaminifu.
Egento egetang'ani, Kabanga omokori emeremo oria okwegena.
Be a good steward
Kaba omokori emeremo omuya
katika ile kikazi ambayo Mwenyezi Mungu amekupa.
Ase emeremo eria Nyasaye akoeire.
Ukiwa mtendakazi mzuri, unafunga milango ya uharibu.
Kero ore omokori emeremo omuya, Nigo ogosieka emerango y'omosaria.
Haleluya. Ukiwa mtendakazi mzuri katika maisha yako,
Okaba omokori emeremo omuya ase obogima bwao,
Mungu hawezi kubali uharibifu aingie katika maisha yako.
Nyasaye tagwancha omosaria asoe ase obogima bwao.
Praise the Lord.
Amen.
Kuwa mtendakazi kwa kazi ambayo Mwenyezi Mungu amekupa.
Koba omokori emeremo ase emeremo eria Nyasaye akoeire.
Kama ni kuimba, imba vizuri.
Onye nogotera, tera buya.
Kama ni kwa, amen, biashara, fika biashara asubuhi.
Onye nogwochoreri iko gwochoreri ekemambia.
Huwezi fika biashara saa 5 alafu useme kusema shasha utoe uongee kwa nini? Hapana.
Togoika saa 5 ebiashara.
Alafu uanze kuongea kwa ndimi.
Ochake gokwana ne chiruga.
Praise the Lord.
Amen.
Watu wajaamka saa 11 asubuhi.
Abanto ebare chinsa 11.
Wako barabarani unafanya kazi.
Noo bare para.
Wewe unaamka saa 5.
Aye okoboka chinsa 5.
Ndio unafungua duka.
Nario okoigora eduka.
Be a good steward.
Kaba omokori emeremo omuya.
Be a good steward.
Kaba omokori emeremo omuya.
Huwezi kuja kanisani saa 5 na watu walikuja kanisani saa 1.
Togocha ekanisa saa 5. Na abanto ebachete chinsa 1.
Utapata tumesonga mbele.
Nabo okonyora ng'a
Biblia inasema kwamba mtu akilala sana anabaki kuwa maskini.
Amariko agoteba, Omonto ekero akorara mono agotigara koba omotaka.
Be a good steward.
Kaba omokori emeremo omuya.
Hallelujah.
Amen.
Avoid laziness.
Yaani obwatokane amo nobworo.
Praise God.
Amen.
Achana na uzembe.
Tigana amo nobworo.
Avoid careless living.
Yaani tigana n'obogima bw'okomenya otechareti.
Mismanagement.
Yaani otari konyara koimaneja y'omonyene.
Praise the Lord.
Amen.
Ati kwa sababu hoteli sio yako unachoma mtu chai kikombe kimejaa.
Okobe hoteli etari yao, okomochoma babe egekombe gechune.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu duka si yako, unataka kupatia vitu vingine mpaka ya bure.
Okobe eduka etari yao, otagete kwana n'ebinto mpaka ebia bosa.
Praise the Lord.
Amen.
Kwa sababu wewe sio mchungaji wa kanisa,
Okoba aye otari omosomba bw'ekanisa.
Unaweza acha bado zikiwa mpaka mchana.
Otari omorisia bw'ekanisa nabo otiga.
Avoid carelessness.
Yaani tigana
Mismanagement.
Ogotemanage. Ogotere.
Praise the Lord.
Amen.
Panga maisha yako yawe maisha mazuri.
Roberia obogima bwao bobe.
Unatokana na maisha ya kuharibu.
Erinde orue aria ase omorimo bw'omosaria.
Mungu hawezi kuachilia mharibu aingie katika maisha yako kama umejipanga.
Nyasaye tagotiga omosaria ase obogima bwao onyare kwerobera.
Haleluya. Mismanagement.
Ogoteroberia.
Kwa sababu wewe haununui chakula, unaweza leta wageni kila siku.
Okoba tari kogora endagera, nabo okoreta abageni nonye 10 kera rituko.
Na unasema tupatie chai ya maziwa, sio strong.
Gwateba ng'aki, toretere echae y'amabere gocha.
Sababu hununui.
Ase eng'encho otari kogora.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, tusalimiane hivi kama tunaelewana.
Okwana ningoinga
Avoid mismanagement.
Yaani otigane ogotimanage ogotegerera.
Maisha yako itakaa mazuri sana.
Obogima bwao bwekaba
Luka 16 mstari wa 10.
Luka 15 mstari 10.
Luka 16 mstari wa 10 nasema, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Amen.
Yule ambaye ni mwaminifu kwa kile kidogo
Oyo omwegenu ase kereke
anakuwa mwaminifu katika kile kikubwa.
Niga omwegenu ase
Mwenyezi Mungu kama hawezi kukuamini kwa kile kidogo,
Nyasaye takokwegena ase kere
hawezi kukuamini kwa kile kikubwa.
Takonyara gokwegena ase kere.
Praise the Lord. Na Mwenyezi Mungu kama hawezi kukuaminia kwa mali,
Nyasaye takonyara gokwegena
inamaanisha kwamba hakupi mali, anaachilia uharibifu ili akuharibu mpaka upaki zero, sababu hujakuwa mwaminifu kwa kile kidogo.
ikota Tiga Erinda Ekiagera okwegena ase kere.
Praise the Lord. Tumesema kwamba njia ya kutoka katika, amen, hali ya uharibifu ni kuwa mtendakazi mzuri.
Twasomire ng'a koba omwegenu ase egebere bwa Nyasaye gose koba omwegenu korinde omosani tagosari.
Kitu cha pili, avoid wasteful living, yaani wacha kuwa katika ile maisha ya kuishi vitu vya kuharibu.
Egento gia kabere, Tiga komenya obogima bori yaani arakuno kono gosaria ebinto.
Praise the Lord.
Amen.
Kwamba chakula ya siku 2 unaweza kula siku moja.
Ng'endagera y'amatuko abere rituko erimo mwenyewe.
Amen, huyo amelala. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Chakula ya siku 2 unakula siku moja.
Endagera y'amatuko abere okorituko.
Kuna mzee mwingine pale Suneka alikuwa anakula chakula ya watu 5
Omogaka nara abisuneka. Yakuri endagera yabiyoko yombe endagera
na maji anakunywa 5 liters.
N'amata akunyulita.
Akimaliza analala, ananguruma kama ng'ombe.
Kagokora sora. Osora koruma munemo.
Mwili yake ni kubwa kama ng'ombe ya grade.
Omobere oye nomwana mune eng'ombe y'egire.
Ukiingia huwezi jua kama ni mtu amelala.
Kogosweka obona kogana.
Utauliza hii ng'ombe nani aliweka kwa kiti.
Okobori eng'ombe.
Praise the Lord.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe. Living in a wasteful life.
Amen.
Kwa maana kwa kimapoko sana.
Kuishi katika maisha ya kuharibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba Maasai akikuja kwako, wale wa Maasai
Na Maasai kera Aba Maasai
wakipita, Wewe unabeba viatu hadi ya 3,000
era bagweta. Era bagweta.
Na wewe hauna pesa hiyo ya kulipa.
Kwabuli kichibusa tunango kwa pesa chukwa.
Siku wa Maasai unapita, Wakati mwingine unajificha
Chinga kyo Maasai bagweta. Chinga kyo kwa kwa mwana mesi.
sababu huna pesa za kulipa.
Tuka pesa kwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unalipa mpaka unakaa mtu wa madeni, mpaka unakuwa mtu anayeombelea kila wakati, hadi watu wanakutoroka.
Okwakana kama kwa mtu. Kwamana kwa omuntu oli kwenda kusabira. Baka abantu bakutama.
Praise the Lord.
Amen.
Vitu ambavyo havistahili hata kununua,
Ebintu biri bitakana iri kirakwebamba.
Kama nguo zimetosha, achia hapo.
Ngetyanga tesanire chipigira.
Wengine mnanunua ya baridi, ya joto, Ya mvua, Ya upepo, Ya sports.
Kyeribere. Yembura. Yembeo. Eriyogocheza omupira gose sport.
Praise the Lord.
Amen.
Na kuna vitu vingine vya kufanya.
N'ebintu binde biroka neribokwa.
Don't live in a wasteful life.
Tigakomenya obogima buli bugusarasaria.
Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Naamini kwamba tunaenda pamoja.
Igonu ine jina maotora.
Mharibu.
Omosaria.
Asubuhi tulifunzwa juu ya kuzama katika Kristo.
Mambi twasomi kukosoa ime ya Kristo osekolimeri.
Tukaambiwa kuna mharibu
Tukatwate umo musaina
aliyekuza maisha ya Ayubu.
Oliokuneta obogima bwa Ayubu.
Praise the Lord.
Amen.
Akamtoa afya, akamtolea mali yake yote,
Akamura afya, akamura mali yayo Mpaka abana.
hadi watoto. Mharibu anataka kuharibu kila kitu.
Omosaria Tiga
Haleluya.
Amen.
Unatengeneza lakini anaharibu.
Igo ogenderete korosia lakini omosaria ogosaria.
Vitu unatengeneza kwa miaka 10 anaharibu kwa siku moja.
Ebinto kwarosirie emiaka 10 osaria ase rituko erimo.
Praise the Lord.
Amen.
Akiingia kanisani, anaweza shika watu 10.
Kagosoa ekanisa, Nabo akobwata abanto.
Waharibu kanisa ya miaka 10.
Osaria ekanisa y'emiaka 10.
Huyo anaitwa mharibifu.
Oyo akorokwa omosaria.
Na mharibifu ako kimbelembele.
Nomosaria. Iga yaani agwetang'ana.
Kila kitu anajua.
Kera egento iga amanyete.
Praise the Lord.
Amen.
Mimi niko na mwalimu anajua kila subject.
Nimbwate omwalimu omanyete kera subject.
Anajua kila subject.
Namanyete kera omoremo.
Anajua kila subject.
Iga amanyete kera omoremo.
Boaz, unajua kufunza Kiswahili?
Boaz, nomanyete gosomia Kiswahili?
Hata mimi sijui kompyuta vizuri.
Nonye inche timanyeti.
Yeye anajua kila kitu.
Ere iga amanyete kera.
Huyu anaitwa mharibifu.
Oyio iga akorokwa.
Akianza
Agochaka eberebe.
hiyo staff room ni kelele.
Igo bono staff room eyio eriogi.
Praise the Lord.
Amen.
Anaitwa mharibu.
Iga akorokwa omosaria.
Akiingia kanisani anajua kila kitu.
Kagosoa ekanisa iga amanyete.
Anaweza kukupanga wewe.
Nabo agokoba agokogoberia aye.
Akikuja kwako, anaweza kukwambia hii duka yako umepanga vibaya.
Ekero agocha mwao, Nabo agotebia eduka eye obange buya.
Hana duka yeye.
Lakini ere tabwati duka.
Anaitwa mharibu.
Oyio iga akorokwa omosaria.
Anakupanga kwako vizuri.
Iga agokoroberia mwao buya.
Hii hujapanga vizuri.
Iga natura
Kwake hajapanga.
Ere tararoberia mwaye.
Anaitwa mharibu.
Oyio iga akorokwa omosaria.
Praise the Lord.
Amen.
Kila kitu mharibu anajua.
Kera egento omosaria ere amanyete.
Anaweza kukufunza maths na yeye hajui maths.
Nabo agogosomia esabu, lakini ere tamanyeti esabu.
Huyo mwalimu nilisema afunze subject nyingine, deputy akaniambia huyu hajui kufunza.
Omwalimu oyio agantebia asomie emeremo eyende, deputy akaba.
Nilitetea afunze class nyingine, deputy akasema hizo class hajui, hajui kufunza.
Nkamwegerera ng'erinde asome class eyende, deputy agakana.
Hajui.
Ng'a tamanyeti.
Mharibifu hajui.
Omosaria tamanyeti.
Lakini anajifanya anajua.
Ere kagwekora ng'a ere namanyete.
Kama ni kuhubiri anajua.
Onye nokorandia namanyete.
Kuabudu anajua.
Onye nogosasima namanyete.
Haleluya. Akikuja kwako wewe ni daktari, atakwambia wewe hujui.
Wakagocha noe daktari obe tomanyeti.
Mharibu anajua kila kitu.
Omosaria nigo amanyete.
Lakini in the real sense, hajui.
Lakini ase obwene, Tamanyeti.
Praise the Lord. Anaweza kuja kanisa kama kubwa kama hili,
Nabo agocha ekanisa enene buna eye, Achake kobaroberia.
awapange. Kwani nyinyi hata hamjui kujipanga?
Ng'a inwe mwensi buna more iga momanyeti kwebanga?
Halo.
Yeah.
Ni swali nimeuliza.
Riswali naboria, buna more mwensi iga momanyeti kweroberia?
Sasa kazi ya mharibu ni kuharibu.
Emeremo y'omosaria nogosaria.
Jina la Yesu litukuzwe.
Amen.
Nimesema don't live in a wasteful life.
Enateba tiga tomenye ase obogima bw'ogosarasara.
If you want to get out of the hands of the wasters,
Ekero otagete gosoka korwa amaboko aria y'omosaria,
lazima haustahili kuishi maisha ambayo ya kuharibu haribu.
Togwenereti komenya ase obogima boria bw'ogosarasara.
Ile pesa umeona leo, hujui kesho kama Unapewa mshahara, unasema kesho iko, na kesho ukifutwa kazi.
Chibesa chiria kwarosirie tomaeti ng'a mambia nchire. Kwaria omoshahara, kwateba ng'a mambia Na mambia gokobeka asire.
Haleluya.
Amen.
Leo unatuimbia Our praise and worship team.
Rero ngototera. Egekundi eke.
Leo unatuimbia Sakata masakata masakata.
Rero ngototera. Mwatera mnaimba vibaya.
Kesho hamuko.
Mambia moiyo.
Hiyo huitwa kuharibu.
Eyio nere enchera ekorokwa ng'aki ogosaria.
Tujipange, si ni kweli?
Kweroberia.
Praise the Lord.
Amen.
Hatutaki watu watoke nje watupange
Ntotageti abanto barue isiko bache baria bakorokwa abasaria.
ambao ni waharibu, Wanatuharibia ibada zetu.
Nabo bagosaria chiibada.
Piga makofi kwa Yesu.
Akera Yeso chinkobi.
Haleluya. Kitu cha tatu kutoka katika mikono ya mharibu ni kunakili.
Egento kia gatato gosoka Amen.
Is making a prophetic announcement.
Igo gokwana amang'ana ay'ogwekwanera.
Amang'ana ye ya kinabii.
Amang'ana ay'obobani.
Mimi ni mshindi juu ya washindi.
Gwateba ng'a inche Igoro.
Hata shetani anajua mimi ni mshindi.
Nonya ngerecha namanyete.
Mimi nitafanikiwa.
Ng'a
Watoto wangu ni madaktari.
Abana bane
Huyu ni engineer. Huyu ni pilot. Unazungumza maneno ya kiunabii juu ya maisha yako.
Igo gokwana amang'ana.
Kama ni biashara yako, unazungumza ushindi kwa biashara yako, sio kunyamaza kama bubu.
Onye noboonchori kwana. Togokira buna.
Zaliwa bila ulimi.
Lakini tokotomuta.
Make a prophetic announcement
Yaani kwana kwenye mang'ana
juu ya maisha yako.
Ebanera elieta kuma kwao.
Praise the Lord.
Amen.
Kuna msichana mwingine alikuwa anafanya biashara.
Munyaruka naro yomo Olikokora obonchereria.
Tumesema kwamba roho za kuharibu hazitaki ufanikiwe, zinataka ukae katika kiwango moja.
Twatebire ng'emeika yogosaria erinde Igekare tobera sana.
Praise the name of the living God.
Amen.
Zinataka ukae katika sehemu moja, zinatuchelewesha, Zinakata vizuizi,
Emeika tobera sana. Ele gotonya. Yaani bitango.
Limiting powers.
Yaani bitango emeika yokobera bitango.
Huyu msichana alikuwa anauza sambusa.
Omwise Alikuwa sambusa.
Haleluya.
Amen.
Anapotengeneza sambusa, akiuza kwa barabara, akifikisha profit ya 100,
Kera kora sambusa. Kera kwa mipara. Kera basiri efaida yemia.
Profit ya 100, hizo zingine auzi, Anarudi nazo nyumbani.
Efaida yemia. Wana chichi kona. Akoyo na chika.
Akitengeneza kidogo, anauza zinaisha.
Akora keigo. Akoni tiae.
Makastomers wanamwambia, si kesho upike mingi.
Chika Kokora zinambi
Kesho akipika mingi, akikuja kuuza, akitengeneza profit ya 100, zingine auzi,
Mandira. Ora siri faida yemia. Echinde kona.
Zinaharibika.
Chiasareka.
Kazi ya mharibu ni kuharibu.
Egasi yomosaria nogosaria.
Biblia ilituambia kwamba aliumba ili kuharibu.
Nyamarika igatongete rindasogosaria.
Tuliposoma Isaya 54:16 kwamba yeye anaharibu.
Ekatwasoma marika yumyere agosaria.
Kazi za uharibifu zinakuzuia, zinakuweka viwango fulani.
Emeremo yomosaria igekogosaria gosiakobeka ase kiwango.
Hawezi kufanya uendelee zaidi ya ile kiwango amekuwekea.
Takoera osuke ase kiwango keyakobeka.
That's why you must make some prophetic announcement
Lakini ekora na goika gwekwanera amang'ana yobanya.
kwamba hii duka yako leo nitauza,
Na goika bwebanere ng'a rero.
Leo hizi nguo itaisha, haya mandazi zitaisha, Haleluya, hizi nywele zitaisha.
Natiange chigoikoera. Amandasi. Chinyanya chikwera.
Prophetic announcement kwamba huu mwaka ni mwaka wangu wa ushindi, huu ni mwaka wangu wa kazi, huu ni mwaka wangu wa kufanikiwa.
Ng'a amang'ana ya Oyo omwaka oyo Omwaka oyo Omwaka oyo.
Kila maroho ya uharibifu tumekataa kwa jina la Yesu. Biblia imesema kwamba hakuna nguvu, hakuna uchawi utakaosimama na nyumba ya Israeli ikapate kufanikiwa. Hakuna silaha ambayo imeundwa kinyume na maisha yangu itafanikiwa. Kwa hiyo mimi ni mshindi zaidi ya washindi. Haleluya! Nijapopita uvuli wa mauti, mimi nitafanikiwa. Watakaponiroga, mimi nitafanikiwa. Wakiweka kinyume na maisha yangu au uharibifu wote, mimi nitashinda, nitapenya katikati, na mimi nitaitwa mshindi, maana Mungu wangu ni mshindi, nami ni mtu wake. Haleluya! Asubuhi tulifunza kwamba mti ukizama chini, mizizi inaingia chini, inaleta maji na uzuri kwa huo mti, mti unameremeta. Haleluya! Sasa kama huyu ni Kristu na sisi ni matawi, hakuna uchawi, hakuna uharibifu watakaoharibu maisha yetu, sababu tumejua neno. Biblia ilituambia kwamba Yesu alijua neno. Yesu alipojaribiwa alikuwa amejua neno. Wale mnachelewa asubuhi, mmechelewa sana. Tumefunza vizuri sana. Ukitaka kuzama katika mizizi ya Kristu lazima ujue neno. Haleluya! Sio mtu anakuja kidogo na nafasi kawili hivi anakutoa kwa neno. Onga masani, Unatoka katika uwepo wa Mungu.
Amen. Kwanza soma neno la Nyasaye.
Challenge kidogo zinakuja kidogo,
Ama tena changeiko.
unasema otherwise mimi sitaona huyu Mwenyezi Mungu.
Watala nje kwa sababu ya Nyasaye.
Mwalimu anakuharibu Neno kidogo tu limekutoa.
Ring'ana risinini riamanya gokorusia.
Zama katika Kristo.
Yaani soa.
Weka mizizi katika Kristo.
Beka emeri yao.
Mharibifu anapokuja, anapata umezama. Uko ndani ya Kristo. Mawazo yako yako Kristo. Haleluya. Hata jamii yako iko katika Kristo. Haleluya. Unapokuwa umezama, maji yanapanda tu. Unakaa fresh every day. Unakaa unanawiri kila siku. Unakaa unaendelea kila siku. Changamoto zinapokuja wewe unaendelea. Haleluya. Ayubu angekuwa kama wewe sasa,
Ayubu alikuwa muna
angemsahau Mwenyezi Mungu.
Are komweba Nyasaye.
Mtu ananyang'anywa mali yake yote.
Omonto oirwe amali.
Mtu ananyang'anywa watoto wake wote.
Oirwe abana baye bonsi.
Mtu amenyang'anywa afya yake yote.
Oirwe afya yaye.
Bado amezama katika Kristo.
Bado noaswe.
Anasema kitu gani kitanitenga pamoja na Yesu wangu?
Agoteba ng'a ninki Amo na Yesu.
Kitu gani kitanitoa na uwepo wake Mwenyezi Mungu?
Kento ki
Ni changamoto za watoto, ni changamoto za mali. Mimi nimezama katika Kristo, lakini wewe una shida za siku 2 tu, unaharibiwa, unatoka Kristo.
Wasari kupaka si Kristo.
Praise the Lord.
Amen.
Uliza jirani yako, umeshika nini?
Oria jirani yao kwabwatire kende. Inki gose kwa.
Wazungu wanasema one word for a wise man.
Ring'ana erimo ase omonto omong'aini erisaini.
Kwani toikoigwa?
Kama huwezi sikia, Hauwezi ukasikia.
tokoigwa. Hata nihubiri mpaka saa 10 usiku, kama hujasikia, huwezi sikia.
Nindande mpaka saa 10 cha Onye tori koigwa, Tokoigwa.
Na Waswahili wanasema kwamba sikio la kufa
Abaswahili ng'a ogoto
ogoto kuwo
Masikio la kufa.
Nolibekera eriogo ndikobwena.
Aso akijiwekea dawa haitaweza.
Mtu kama umemfunza, hata kama haendi kuokoka, kama haendi kufanikiwa, haendi kufanikiwa.
Omonto nomworokereria, onye tari gochia kofaulu, gose tari gochia gotoreka, chisosareti.
Haleluya.
Amen.
One word is enough.
Ring'ana erimo.
Kuna mtu unaweza mfunza hii shati unavaa hivi.
Omonto narora abakereria eshati
Ukimletea yellow, atakuuliza na hii unavaa aje?
okomoretera ya yellow, Agotaka gokwana kimono kobeka.
Inamaanisha kwamba sikio la kufa halisikii dawa.
Eminete ng'a ogoto.
Kogoku mwali kuiudio.
Amen.
Hiyo sikio kama haiwezi kupona, hata ukiweka dawa fulani, uweke ingine, ulete daktari mwingine, uweke mwingine, haiwezi kupona.
Ogoto okwo norente eriogo mpaka mambia, rituko ndiri koraika.
Mtu wa kukufa ni wa kukufa tu.
Omonto bw'ogokwa.
Lakini naamini kwamba sisi sote ni watu ambao tunapona.
Ningegerete ng'a intwe twensi n'abanto.
Na Yesu ametuumba tunasafiri mbinguni.
Na Yesu ototongire togendete safari.
Na tumesikia neno la mtu mharibu.
Naende twaigure ring'ana.
Wewe usiwe ndio mharibu.
Aye tobasa koba omosari.
Na wewe usiharibiwe.
Naye tosarigwe.
Na wewe usiharibu vitu.
Naye tosarie.
Ishi maisha ambayo ni maisha ya Kristo.
Menya obogima bw'Obokristo.
Tusimame tu tunapomwabudu Mwenyezi Mungu sababu ya kwamba lazima tuzame katika Kristo.
Ng'a goika tosoe.
Tu ndiyo mwalimu anapokuja, anapata kwamba sisi ni washindi, tayari tumeshinda.
Ero omosari onyora ng'a intwe Ng'a twabwire.
Praise the Lord.
Amen.
Tunakuabudu Yesu. We love you, King of